Nazareth aliye hai, tunamimina damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, tunamimina damu ya Yesu Kristo, tunamimina nguvu za Mungu, tunamimina damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tunamimina nguvu zako e Bwana, zipenye zipite kila mahali. Kila ajaye mahali hapa Bwana akutane na wewe, kila ajaye mahali hapa Bwana akutane na nguvu zako, kila ajaye mahali hapa e Bwana, ukuu wako Bwana wa majeshi ukapate kuwa juu yake. Akija mlemavu, mgonjwa, mwenye shida yoyote akutane na wewe e Bwana. Akija mwenye tatizo lolote, aliyefungwa kwa vifungo vya uchawi, ushirikina, Bwana akafunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Akija aliyefedheheshwa kwa namna moja ama nyingine, e Bwana, fedheha hiyo ikaondolewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tunauweka wakfu uwanja huu e Bwana, tunauweka wakfu kwa Bwana. Chochote kidhaifu, kinyonge kitakapokanyaga katika uwanja huu e Bwana, akutane na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Wakija e Bwana waliokuwa wanateseka kwenye ndoa, kwenye mahusiano, wakutane na wewe e Bwana. Tunaweka wakfu uwanja huu e Bwana, tunauweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, uwanja huu wa Magereza Kisongo jijini Arusha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, utimizaye maagano, nasi tunaliweka agano la uhai katika uwanja huu. Chochote kikija chenye agano la mauti e Bwana, kikakutane na nguvu zako. Madhabahu yako yakaseme sasa, madhabahu yako yakanene sasa, madhabahu yako e Bwana yakatishe vyote sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Akija mwenye tatizo la tumbo, Bwana akapone, mwenye ulcers akapone, mwenye TB cancer akapone, mwenye matatizo ya sukari moyo akapone. Akija mwenye matatizo ya kuvunjika, Bwana wa majeshi, matatizo kwenye mifupa akapone, katika jina la Yesu Kristo. Tunaweka Bwana wa majeshi madhabahu, tunaiweka wakfu, tunaiweka wakfu, damu ya Yesu ikanene, damu ya Yesu ikanene. Wakutane na mguso wako, wakutane na nguvu zako, wakutane na uweza wako, wakutane na majeshi ya wafalme wa Bwana e Bwana wa majeshi, malaika, jeshi kubwa katika jina la Yesu Kristo. Tunauweka wakfu uwanja huu e Bwana, malango yake yote e Bwana, anga lake e Mungu mtakatifu, mbingu zake tunaziweka wakfu kwa jina la Yesu Kristo. Chochote e Bwana kikanyagapo uwanja huu e Bwana, kikutane na nguvu zako, kikutane na uweza wako e Bwana. Tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13 mwezi huu wa sita e Bwana 2021 tukakuone Jehova. Akija ambaye hana uzao Bwana, kutana na tumbo lake, mfungue katika kifungo cha tumbo lake e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu mtakatifu, akija aliye maskini, aliyesahaulika, aliyeachwa e Bwana Baba, ukamfungue ukamtakase kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni mfalme wa wafalme, umetukuka e Mungu mwaminifu. Tumesimama malangoni pako tukikusii Bwana wa majeshi, hata walioko mbali, wanaotoka mbali, Mungu wakutane na wewe, wakutane na uweza wako, wakutane na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Yehova. Jitukuze kwa ajili ya utukufu wako e Bwana. Asante kwa sababu Mungu hutatupungukia, asante kwa sababu hutatuacha, asante kwa sababu Mungu utanena yaliyo makuu kwa ajili ya wote wajiao, Bwana wa majeshi, wanaokuja, wanaokanyaga katika uwanja huu, wanaotoka mikoa ya mbali, nchi za mbali, wanaotoka hata karibu. Baba mtakatifu, wakutane na wewe e Bwana, kama ambavyo umestawisha vyote katika miji hizi e Bwana wa majeshi. Baba, wastawishe na watoto wako kama ambavyo Mungu umewatajirisha Waisraeli, watajirishe watoto wako wanaotii wito na kufika mahali hapa e Bwana. Tunaomba Mungu usiwapungukie, usiwaache e Bwana. Tunapuliza mbiu e Mungu mwaminifu, e Mungu mwaminifu, e Mungu mwaminifu, e Mungu mwaminifu, kama Eliya alivyokuita ukamuitikia, na sisi tunakuita Baba, utuitikie, tuitikie Bwana, tuitikie Jehova, tuitikie Bwana. Akija aliyeshindwa kusoma Bwana akutane na wewe Bwana, katika elimu akutane na wewe Jehova. Akija ambaye Bwana wa majeshi ana tatizo e Bwana katika elimu yake, mkutane naye Bwana, kutana naye Jehova. Akija mfanyakazi, mfanyabiashara anayeteseka akutane na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tumekanyaga mahali hapa na sisi tunaamini kabisa ya kwamba malaika wako na jeshi lako lote litakuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuwahudumia watoto wako Jehova.